In life it is not possible to please everyone. Ngoja nikupe story ya maisha yangu iliyonitokea mimi. Siku moja kuna rafiki yangu alinipigia simu, akaniomba hela nimsaidie, nimuongezee kidogo kwenye hela yake ya kodi, alikuwa amepungukiwa. Lakini kwa muda ule nilikuwa sina hata 100, yani nilikuwa hata shilingi 100 sina. Lakini ilinilazimu nikaenda nikakopa pesa, nikaja nikamletea, nikampa rafiki yangu akamalizie kulipa kodi. Kwa muda ule ilinilazimu mimi kuingia deni ili nimsaidie rafiki yangu. Leo nataka tuzungumzie kutaka kumridhisha kila mtu. Huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa sababu kwa muda ule mimi nilikuwa sina hela, lakini ilinilazimu nikakope hela ili niweze kumsaidia yeye kwa kukataa yeye kuniona mimi mbaya kwake ama kuona simpendi rafiki yangu, lakini kiukweli hela nilikuwa sina. Hivyo nataka nikwambie kwamba unavyokuwa unamruhusu mtu kukuomba wewe chochote, kutaka chochote kutoka kwako muda wowote ule anaojisikia, unampa message kwamba unaweza ukaja kwangu ukataka kitu chochote muda wowote na mimi nitakusaidia. Lakini ile message sio nzuri wakati mwingine. Ndio maana unaona kuna nyumba imegawanyika katika vyumba mbalimbali. Kuna mpangilio. Nyumba ina bedroom, ina sitting room, ina dining room, ina washrooms pale. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye maisha yako kuna mpangilio katika kila kitu, na hapana inatakiwa katika huo mpangilio. Kwamba kusema hapana haimaanishi wewe ni mbaya, haimaanishi wewe umpendi rafiki yako, haimaanishi hutaki kusaidia, ila ni kwamba kwa muda huo hicho kitu anachokitaka hakiwezekani. Unatakiwa kuweka mipaka kwamba mimi, this is how far you can come, kwamba huku ni jikoni, huku ni sebleni, huku ni washroom. Kwa kila mtu ajue kwamba kwenye maisha yako kuna mipaka na unaweza kusema hapana. Kusema hapana, it is not bad and it does not mean kwamba wewe ni mtu mbaya ama utaonekana mbaya kwa mtu mwingine, lakini inamaanisha kwamba kwa muda huu na wasaa huu sina msaada kwako. Hicho kitu unachotaka, hicho kitu unachoniomba kwa muda huu sina. Subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Kamureen. Vile vile ningependa kuona ukilike, ukicomment pamoja na kushare na wengine ili waweze kujifunza kutoka kwenye hii video. Vile vile unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kwa jina la Kamureen pia. Asante kwa kuangalia video hii. Till next time.